Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Rais William Ruto alipoingia mamlakani kama rais wa tano katika taifa la Kenya, aliweza kuweka mikakati ya kubadilisha sekta mbalimbali kama njia moja ya kutoa huduma kwa wananchi. Sasa kulikuwa na bima ya afya ambayo wengi walikuwa wanaijua na imekaa miaka na mikaka, NHIF. Ikabadilishwa, mabilioni ya pesa yakitumika zaidi ya bilioni 100. Tukawa na bima mpya ya SHA, ukipenda SHIF. Maana SHIF sasa ni bima na SHA ni kama kampuni ambayo inasimamia. Sasa kile ambacho kilishuhudiwa katika mkutano wa wabunge zaidi ya 290 katika bunge la kitaifa, huwezi amini, katika eneo lile la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Ni kipi hiki ambacho kilifanyika? Nitakueleza kwa undani, lakini kabla nikueleze, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, tupe a like, yaani a thumbs up katika kanda hii, na kama hauja subscribe, na kuomba kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu na karibu nikufahamishe zaidi. Siku ya Alhamisi ilikuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025, wabunge katika bunge la kitaifa na maafisa wengine serikalini walikuwa Naivasha, kaunti ya Nakuru, kuangalia mikakati hapa na pale. Sasa wabunge walionekana kugeukia bima mpya iliyoanzishwa na uongozi wa Rais William Ruto. Cha kushangaza zaidi, wale ambao walikuwa wanapinga ni wale ambao wako serikalini na wale ambao wako upinzani. Kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah, instead of defending the government, sasa ndiye alianza kurusha vijembe. Kuna mmoja kwa jina Grace Njoki, tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu, aliyeandamana na wagonjwa kutoka hospitali ya Kenyatta kuelekea afisi za Wizara ya Afya humu nchini na kuleta na kusambaratisha yale ambayo yalikuwa yanaendelea kule, akisema kwamba SHA haifanyi kazi. Kisha baadaye Grace Njoki anadaiwa kutiwa mbaroni kwa kuleta vurugu katika Wizara ya Afya. Sasa tusikize vile Kimani Ichung'wah alisimama na kuuliza swali na wabunge wote wakageuka.
You are not communicating to Kenyans until and unless those from the ministry speak. SHA, these members of parliament have tried on their own volition to try and mobilize Kenyans to register. But even yet, these members always come to the office asking, how do I get help from SHA, even to get merchandise, to get SHA officials at the county and sub-county level to do it, to help them in their constituencies, and no help is forthcoming. So you tell us what are your challenges? And we will just want to know two or three things. First, who was the complainant for this lady to be arrested? Was it SHA? Was it the ministry? Or was it the police acting on their own volition without instigation by either SHA or the ministry? If it is the ministry, we want to know what was the complaint against the lady.
Sauti hiyo ni ya Kimani Ichung'wah, kiongozi wa walio wengi. Akasimama akauliza, Nani alishitaki Grace Njoki? Nani mhusika mkuu? Ni Wizara ya Afya ama ni SHA? Sasa yule ambaye alikuwa anaulizwa maswali ni PS Kimtai wa Medical Services. Wabunge wote wakashangilia wakisema tunataka kujua kwa nini Grace Njoki alikamatwa na SHA haifanyi kazi. Wabunge wote wakapiga makelele hapa na pale. Ikabidi Kimtai wa Medical Services PS huyu akasema tumeondoa kesi dhidi ya Grace Njoki. Nikurudishe nyuma kidogo, Grace Njoki tarehe 15 wakati aliandamana na wagonjwa kuelekea afisi za afya, wakati waziri wa afya humu nchini Deborah Barasa alikuwa anahutubia waandishi wa habari, hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Coming here for treatment. From last week, Wednesday, the systems are not working. And I have come here to protest, to say that they are not working. There are patients in the ward who have been discharged and they have not been treated. This man has a child. Come sit here. He has come all the way from Kibwezi. Come and sit here. His child has swollen at a coil. From yesterday, he has been waiting for the SHA to work. It is not working. We have ladies, please, if you want, you can come and join us down there. We have patients who are sitting out there waiting for that SHA, and it is not working. They are not approving. We have walked all the way to NHIF. We have been told that they are unable to access the portal.
Mumesikia hayo yote vile yalikuwa. Baadaye akatiwa mbaroni, lakini sasa hiyo kesi imefutiliwa mbali. Kumaanisha hata wabunge wanaona SHA haifanyi kazi vile inastahili. Now, I want to put this into perspective kwa sababu wakati tunafanya uchanganuzi sisi tunaangalia from the third eye, yaani jicho la tatu kutoka haya mawili ambayo tunayatumia. Sasa sisi tunakuwa na mtazamo mwingine tofauti. I want to put this into perspective. Point number one, there was pretense. Katika mkutano ule wa wabunge, wengi wale ambao walikuwa wanapiga makelele ni wa Kenya Kwanza, ili kuonyesha Wakenya kwamba katika roho zao wanajali maslahi ya Mkenya wa kawaida. Walikuwa wanajipendekeza ili kuunda picha kwamba wao wanaendelea kutetea Mkenya wa kawaida haswa anapotafuta huduma za afya. Kwa sababu ingekuwa ni kitu cha ukweli kusema hapa na pale, wakati Grace Njoki alitiwa mbaroni, tungeona wabunge wakisimama kidete wakisema kwa nini anatiwa mbaroni na SHA haikuwa inafanya kazi katika kutoa huduma katika hospitali mbalimbali humu nchini. Kwa sababu tuliona wengi wakisema ya kwamba wamekuwa wakilipa, lakini ikifika wakati wa kushughulikiwa hakuna lolote ambalo linafanyika. What do you think, mpenzi mtazamaji? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa swala hili nzima la afya. Tukutane in the next video. If you have not subscribed to our YouTube channel, please subscribe. Kuna kidude ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane in the next video. Bye bye for now.